Anjella ambaye alikuwa Konde Gang leo ameweza kufika katika viwanja vya BASATA jijini Dar es Salaam, sakata lake na Harmonize, na kikubwa zaidi leo ilikuwa waweke mambo yao sawa kati ya Anjella lakini na pia na upande wa Harmonize, au lebo yake hiyo, lakini yameshindikana hayo kwa siku ya leo baada ya upande wa Harmonize kutokutokea hapa BASATA, na wakieleza wamepata dharura dakika ya mwisho. Lakini kikubwa zaidi kwenye issue Anjella anachodai ni zile peji zake za mitandao ya kijamii, lakini pia kile au marupurupu baada ya mkataba wake kuvunjwa na Harmonize Entertainment, na anachodai ni zaidi ya milioni 10 kwa taarifa ambayo tumezisikia.
Ana
Anjella,
Tutaongea kaka, tutaongea.
tutaongea.
Yes.
Lakini unawaambia nini mashabiki wao muziki wako ambao unawapenda?
Nawapenda. Yes.
Lini wanakusubiria unakuja?
Wataona.
Suni ama bado bado sana?
Kaka,
wakasubscribe YouTube, wasubscribe YouTube na follow page yake ya Instagram.
Eh? Suni bado bado sana. Bado bado au bado kidogo?
bado kidogo.
Bado kidogo. Okay. So far leo.
Maswali.
Labda niseme ni kwamba ni kweli tulipokea hayo malalamiko kutoka kwa msanii Anjella. Sasa hiyo ni kampuni ambayo ndio waliingia nao mkataba, kwa sababu mkataba walioingia nao ni kati ya Anjella na Harmonize Entertainment Limited. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kumekuwa na hizo sintofahamu katika pande mbili, walileta malalamiko yao hapa, na lengo letu sisi ni kujaribu kukaa kama wazazi, kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawasuluhisha ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo ni kweli tuliwaita, lakini bahati mbaya upande wa pili umekuwa na changamoto, yule mhusika amepata dharura, kwa hiyo ameshindwa kuja kuhudhuria hapa. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano nayo na tumekubaliana sasa wote kwa pamoja kwamba siku ya Jumanne tuweze kukutana hapa muda wa saa 4.